للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, tukiwa pamoja kwenye kipindi chetu Albayinat, kipindi ambacho kinakujia wakati kama huu na kikiwa kimesheheni faida mbalimbali na matukio ambayo yapo katika aya za Qur'ani, na biidhnillahi taala leo ni mwendelezo wa sehemu kubwa sana nidhamu ya jihad fi sabilillah ambayo ndio imeweza kutajwa katika aya ambazo tunazungumzia. Na ukiangalia hii sura, Sheikh wangu Ali, ukiangalia hii sura kuna adabu za jihadi mpaka watu wanaingia wanaswali, yani sala ya mujahidina pia umeikuta kwamba imetajwa katika hii sura. Yani kwa ujumla, kama utafanya utafiti wa aya za Suwarul Quran, utaona jihadi imezungumzwa vizuri na kwa urefu sana katika hii sura. Na kama tulivyozungumzia, hii sura imekuja kuzungumzia haki za wanyonge, basi hii jihadi peke yake pia na imekuja kuwaondosha zile dhulma zinazofanyiwa wanyonge maeneo mbalimbali. Ndugu yangu mtazamaji, kwa haya mengi ambayo tumeweza kuyataja, lakini biidhnillahi taala leo tukiwa tunaondokea katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'mina tabtaghuna 'arda alhayati dunya fa 'inda Allahi maghanima kathira kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum fatabayyanu inna Allaha kana bima ta'maluna khabira.
Na kufanya islah.
Kwa hii aya inatoa picha nzuri sana kwa mtu ambaye alikuwa katika safu za jihadi anapambana, akakutana na mtu ametupa silaha, anajisalimisha, sheria inamwambia amuache. Bali vile vile mtu amepata jeraha kubwa, tayari ameshakuwa amedhoofika, sio lazima sindofu pale umkate kichwa. Yote haya ni kuonyesha nidhamu ya jihad fi sabilillah. Vile vile Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam, ukiangalia katika baadhi ya matukio ya vita kama vita vya Uhud, alipouliwa ami yake Hamza, akasema la umathilanna ala 70 min shujaanihim, nitawamathil, manake nitawakatakata na mimi mashujaa 70 katika mashujaa wao, mashujaa 70 kwa shujaa mmoja ambaye ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah akamkataza mtume wake kwamba asifanye hilo, yani mtu mmoja kuweza kuwakatakata mashujaa 70 hata kama itakuwa sio Waislamu. Kwa ujumla inaonekana nidhamu na adabu katika mafunzo ya Uislamu hata kwenye kipindi cha vita. Naam, shekhe wangu, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingawa nyuma huku tulipita pita mbio kama itakuwa kuna dondoo zozote, lakini leo tunaanza ya ayyuhalladhina amanu idha darabtum fi sabilillah, pindi mnapotoka kusafiri katika sabilillah, fatabayyanu, manake msipige pige tu mkaua watu, fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'mina, na wala msiseme yule ambaye ametupa silaha anataka amani kwamba huyu sio mu'min. Tabtaghuna ardha alhayati dunya, nataka ngawira tu za kidunia. Fa inda Allahi maghanim kathira, kwa Mwenyezi Mungu kuna ghanima nyingi sana.
Kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum, na nyinyi pia mlikuwa huko huko kabla Mwenyezi Mungu kuwaongozeni katika neema ya Uislamu. Basi fatabayanu inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, Allah hakuacha kuwa kwa yote ambayo mnayoyafanya ni mwenye habari na ni mjuzi. Naam, Sheikh Ali pamoja na hapa pambizoni mwangu nimekaa na Ali wawili hapa, Ali Sheikh Ali Nasr pamoja na Sheikh Ali.
Mm.
Yani Allah subhanahu wa ta'ala anatupa mafunzo kwamba mkisafiri kwa ajili ya, mkitoka kwa ajili ya kwenda pigana vita, si hii safari hii ni safari watoka sasa wenda vitani.
Naam. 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 Naam.
Yani Uislamu unakuambia uchukue hadhari, lazima ufanye tathabuti. Je, huyu nempiga ana usalama, ni wa kupigwa au vipi? Na haya pamoja hapo kwamba wala hii aya ikaeleza kwamba fatabayan wala taqulu liman alqa ilaykum salama, yule aliwapa salamu kwamba si muumini, wewe umetoa salamu tu kwa sababu ya kuogopa upanga. Ushaona? Ni kuna tukio lilitokea katika kikosi kilichotumwa na inaitwa Saria. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kikosi hicho kilimhuzunisha sana alipokuwa Madina. Kile kikosi kikavamiwa, waliuliwa wote, wakabaki wachache. Akatokea muumini mmoja akatasarabu, akachomoka. Sasa yuko njiani, akaona katika lile kabila ambalo limewaua wale Waislamu, anatoka anarudi bila yeye kujua. Ushaona bwana, akamsalimia na nini, lakini yeye kwa ile hasira, hawa ndio wale, akafanya nini?
Oh.
Akamkata upanga. Alafu akenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia huyu bwana ni muumini na alisilimu hata kama hukujua, lakini si alikuwa. Akasema kweli, lakini inaonyesha anatoa salamu kiunafiki, na ndio yule ambaye kulikuwa na kisa ashakakta anhu qalbak, je, uliupasua moyo wake ukaona, au akatalta rajulan qala la ilaha illa Allah.
Mm. Mm.
Sasa hata ukienda kwenye vita, basi uwe na hadhari, ili usije ukaingia kwenye makosa ukafanya kitu ambacho si sahihi, ukawa umemuumiza yule mtu ambaye ni mwenzako. Sasa hapa kuna darasa kwamba Uislamu uko makini katika security ya kila jambo, hauendi kibubusa tu kwamba ni watu wanakurupuka. Hapana, ila kukurupuka ni watu wameacha nidhamu, na siku zote kitu chenye nidhamu ukiacha nidhamu yake chaonekana kama hakina maana, lakini Uislamu uko makini. Kwa hiyo tunajifunza kwamba Uislamu uko makini katika kufuatilia habari sahihi. Alafu ni haya ni mengi, hebu angalia, kuna vitu vingine twavizoea viko wazi. Kwamba mwanamke, wewe bwana, kama ni hivi nenda kwenu, mimi basi. Bado Uislamu atakao ukuulize ende kwenu yeye, basi basi vipi?
Mm.
Basi vipi?
Basi umemwacha basi nini? Yani Uislamu uko namna hiyo.
Mm.
Na hapa kwenye vita pia ni mahala pa hadhari, ingawa twenda pambana, usitoke kwa hasira tu
Ah. Mm. Fatabayanu.
Mm.
Mm.
ile na usiende hivyo kwa sababu tu umemuona ukamdhania ni kafiri, labda ana vitu ama na madhahabu au ana mambo gani utaweza kumpiga ili wewe upate ile mali.
Tathabat kwanza. Eh. Mm. Mm.
Ndio maana Allah akahadharisha, msiwe mwafikiria dunia tu kwamba utapata uhondo wa mali, maghanim kathira itatokea.
Mm. Mm. Fa inda Allahi maghanim kathira, kwa Allah zipo nyingi.
Mm.
Yani hapa pia inaonyesha ni sura nzuri Sheikh Ali pamoja na ndugu yangu mtazamaji, kwamba isifikie kwamba twatoka fi sabilillah kwamba tupigane ili kukusanya mali.
Na. Mm. Ndio, ndio.
Allah akatupa tahadhari, toka yetu iwe ni kusimamisha Uislamu, lakini kikubwa kama ni pesa ni ngawira, fa inda Allahi maghanim kathira. Lakini pia Allah akatukumbusha kadhalika kuntum min qabl, mlikuwa kama wale,
Mlikuwa vivyo hivyo naye
Mm.
alafu famanna Allahu alaikum,
Mm.
Allah akawapa neema ya Uislamu.
aya ya Uislamu kama
Na kuna jambo lingine, Lengo la kupigana katika Uislamu andifaa, kujilinda. Ndio maana kule mwanzo katika kufaradhisha vita au jihadi, Allah alisema udhina lilladhina
Yuqata nuna
yuqatalun
Biannahum dhulimu.
biannahum dhulimu
biannahum dhulimu
Inna Allah ala
wa inna Allaha la nasr,
wa inna Allaha ala nasrihim
nasrihim laqadir. Laqadir.
bali pia ni kuulinda Uislamu usije ukachafuliwa, kwa sababu katika dharuriyat al-khams hifdhu din,
Khams.
kuhifadhi dini.
yani kuilinda dini, ambayo ni jambo kubwa sana.
Ndio. Na ndio yote inakuwa ni difaa, kulinda nafsi ya Waislamu wasidhurike na kulinda mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yasiharibiwe.
Yes, iharibiwe.
Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa injanahu lisilmi fajnah lahu, yani ikifikia wao wanasema tu katika amani, basi sisi tukubali, tuseme paka tuwamalize.
Fajnah laha. Na watu waishi kwenye dini zao.
Watu waishi kwenye dini zao, la ikraha fi din. Naam,
Mashaallah.
Naam, idhan kwa maana hiyo aya zinazofuata Allah sema la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghayra uli dharari wal mujahiduna fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim faddala Allahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja wa kullan wa'ada Allahu alhusna wa faddala Allahu almujahidina ala alqa'idina ajran 'azima. Kwa hiyo baada ya hapo aya zikahamasisha
Wachukulia dharura watu wenye dharura kwamba jihadi ni jambo kubwa na thawabu zake ni kubwa sana, na kuna wengine hawakuingia jihadi kwa dharura. Sasa ambao hawakuingia kwa dharura, Allah amewafadhilisha mujahidina kuwazidisha daraja, lakini wote ni wako wazuri kwa sababu hawakuacha bila dharura, yani wameacha kwa dharura.
Kwa bila dharura. Wa kullan wa'ada Allahu
kullu wa'ada
Ai wa
alhusna.
Allah.
kulla wahidin minhuma min at-tarafaini, tarafu al-mujahidin wa tarafu al-qa'idin.
Idhan kisha Allah akasema darajatin minhu wa maghfiratan wa rahma wa kana Allahu ghafuran rahima. Mashekhe, tuchukue mapumziko mafupi alafu inshallah tutarudi. Ndugu yangu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi biidhnillahi taala, tuje tuzungumzie wale ambao wamekwenda katika vita na wale ambao walipata udhuru, ima ni wana ulemavu wa kutokuona, kutokusikia au wana ulemavu wa aina yote ambao umewazuia kwenda kushiriki vita na ndugu zao. Tubaki pamoja na sisi biidhnillahi taala, tutarudi.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات. للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayika bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, tulikuwa tuzungumzia kwenye aya ambayo Allah anasema la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghairu uli dharar walmujahiduna fi sabilillah, hawalingani sawa wale ambao wanaokwenda jihadi na wale waliobaki. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawapa udhur, na hii ni kuonyesha vipi sheria inachunga masalihi ya watu mbalimbali. Haikuja dini hii kutokuwajali watu wenye ulemavu na vipi tutaamali nao. Uislamu umekuja kuchunga haki zao sana, na hapa kuna haja kubwa ya kuzungumzia au wagonjwa.
au wagonjwa.
Au wagonjwa.
Shekhe, katika Uislamu na haki za wanyonge au walemavu kwa ujumla, kuna maeneo mbalimbali tunakuta kwamba wametajwa na inaonekana ni huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwao, japo katika zama zetu na hata ikijengwa misikiti yetu au baadhi ya maeneo wamesahaulika sana. Unaweza kaingia msikitini ukakuta kwamba haukuandaliwa kimazingira ya mlemavu wa kwenda chooni kule kwenda kukidhi haja akapata choo maalum ambacho kitaweza kufanya shughuli zake, au wakati mwingine hata kupanda mpaka kuingia msikitini pia inawezekana haikuandaliwa katika mazingira ya kuweza kupata nafasi yeye, sababu mlemavu ni yoyote, ni mimi kesho au ni mtu mwingine. Kwa hiyo
Si leo tuona yule alikuwa akiswali asimama yuko sawa, leo hawezi aswali chini.
Asante, asante.
Sawa sawa.
Kwa hiyo utakuta hata Qur'ani hapa ilipozungumzia, unajua inapozungumzia kitu kuna malipo makubwa, alafu mtu hawezi kuenda, hawezi kuitekeleza kutokana na mazingira fulani aliyokuwa nayo. Allah kule kuja kumuondolea akasema kwamba faddala Allahu almujahidina biamwalihim wa anfusihim ala alqa'idina, kisha sema wa kullan wa'ada Allahu alhusna.
Wa'ada Allahu al-husna.
Sababu hajaenda, sio kwamba ilikuwa anapenda, lakini amezuilika na mazingira yale ambayo alikuwa nao ya kiafya.
Lakini pia la kulitazama, angalia neema ya Allah. Wewe uko msikitini waswali, uangalie Uislamu ulivyojenga mazingira ya kumthamini hata ambaye ana dharura. Wewe pakitokea moto ni rahisi kukimbia, mlemavu atakimbia au atabebwa?
Kubebwa.
Lakini pia ameambiwa yeye wa kullan wa'ada Allah,
Kullan wa'ada Allahu alhusna.
na yeye mazuri ayapata, wakati yeye ndio ana nini zaidi. Kwa sababu wewe usiangalie uzima tu au kwamba kuna amani tu, kuna wakati hakuna amani. Sasa hapa ni maswala ya pia ni ya kijihadi, au sivyo bwana? Kuna ubora yule aliyeingia katika vile vita hali ya kuwa ni yuko sawa na akapigana, na yule ambaye ana dharura ataka aende, au sivyo? Lakini nia ni kitu kikubwa sana. Ile kuwa naye apate mazuri ni ile nia yake kwamba yeye ilikuwa aende lakini hakwenda. Lakini Uislamu pia umechunga. Kwa hiyo Uislamu, nasema tena, si sehemu ya kukurupuka watu wakafanya wanavyoona, ila wauangalie Uislamu jinsi ulivyochunga masalihi al-amma, na ambao ni masalihi taraf ya mnyonge na asiyekuwa.
Na hapo hapo shekhe, manake watu siku hizi huja na lugha kama walivyosema, hawa ni watu wenye mahitaji maalum, huwa wanaitwa namna hiyo.
Naam.
Sasa wakati Qur'ani inapowajengea mazingira fulani ya kuwasamehe mambo fulani ambayo yanaonekana kwao ni magumu, hii ina maana pia sisi tuwatengenezee mazingira katika maeneo yote ili waweze kutekeleza ibada na waweze kuyafikia hayo maeneo. Leo hii kama unavyozungumza, kama ulivyoashiria, misikiti yetu kuna mazingira hayo, kuna mazingira hayo yamewekwa. Hospitali mathalan zetu tunazozijenga mathalan, kuna mazingira hayo na maeneo mbalimbali, kwa sababu taban wao wameruhusiwa kama wana madhara makubwa, wameruhusiwa mathalan kuswali nyumbani au kubaki nyumbani, wasije kwenye maeneo hayo, kwa sababu ikitokea dharura inaweza kudhurika na kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Lakini wakipata nafasi, wakijengewa mazingira wakaweza kuhudhuria, inakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo haya mambo katika Qur'ani yanaweza katajwa kwa ujumla wake na katika Sunna yanaweza yakatajwa kwa ujumla wake, lakini tusije tukaona kwamba haya mambo yametoka kwa watu wengine, hayakutoka kwa Waislamu, asili ya kwetu sisi.
Kwetu sisi Sababu hapa Sheikh, kwa ujumla katika sura Nur amesema Laisa ala al-a'ma harajun wala ala al-a'raj harajun wala ala al-maridhi harajun, kwamba yote ni kuangalia ni misingi ambayo imewekwa namna gani kwa watu hawa ambao wenye mahitajio maalum kama tunavyowaita, Qur'ani ilivyochunga haki zao, au suratu Abasa alipozungumzia haki ya naam.
Hilo ni Laisa ala al-a'ma harajun. Naam. Tayib. Abasa wa tawalla anjaahu al-a'ma. Kipofu ana haki ya kusikia pia ujumbe wa Allah subhanahu.
Ila ninachotaka kusema, yani Uislamu una nidhamu takamili, nidhamu iliyokamilika, lakini sisi tumetupa ule ukamilifu. Wamechukua watu wengine hata si Waislamu. Kwa hiyo sisi tuko nyuma miaka 1000, tena twatembea na chombo kinachofanana na mwendo. Sasa mtu ambaye ana ndege yuko mbele yako miaka 1000 na wewe huku ndo anza kuondoka, utampata lini? Lakini ukiwaangalia kuna zile sheria ambazo ni za kiibada nani utakuta hawakuzichukua, lakini miamalati yote ya Waislamu na zile kusameheana na nini na kujali ubinadamu, basi watu wamekwenda mbali sana. Sasa sisi tunatakiwa turudi, kwa sababu Uislamu umejali ubinadamu na umetetea wanyonge.
Je, aya zinazofuata zinazungumzia wale ambao walibaki kwenye sehemu ambazo ilikuwa ni vigumu kutekeleza mambo yao ya dini, wakawa wamezuilika na wakashindwa kuhama. Wengine wameamua kubaki tu hivi hivi, lakini wengine wameshindwa kuhama. Kwa leo Mwenyezi Mungu kagawa, kuna kundi amelisamehe na kuna kundi lipo ndani ya makosa, wanaishi kwenye maeneo ambao wameshindwa kutekeleza ibada zao na uwezo wa kutoka wanao, lakini hawakutoka.
Lakini hawakutoka,
Alafu kuna kundi jingine ambalo limetajwa, limepewa udhuru kwa sababu halikuwa halina uwezo wa kutoka wala halipendi ile hali hawa. Kisha wakatajwa kundi yule ambaye ameondoka hakufika kule anako kukusudia, Allah akampa malipo makubwa. Nidhamu ya jihadi vile ilivyo, kuna wale waliokwenda kupambana, kuna walioshindwa kutoka kwa sababu ya mahitajio maalum, kuna wale waliobaki maeneo ambayo yametawaliwa na nidhamu ambayo sio ya Kiislamu, mpaka wamewadhulumu haki yao ya kiibada ya kiimani, hawezi kuitekeleza na
hawana uwezo wa kutoka,
Hana uwezo kutoka.
hawana uwezo wa kutoka. Hapa Mwenyezi Mungu amegawa makundi mawili. Kuna kundi ambalo lilikuwa lina uwezo wa kutoka likahama pale likabaki na kawa haliwezi kutekeleza ibada. Kuna kundi jingine limebaki lakini halina uwezo ilikuwa kutoka kama Allah alivyokuwa amewataja. Na baada hapo ndio ikaingia kwenye kutaja sala ya vita. Yani kwa ujumla, yani ni utaratibu wa maajabu kabisa hii aya kuzungumzia hii hali ya
Ni mlolongo ambao ukiuangalia kwanza kabla hapo shekhe, unajua kitu hapo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema hii aya, innal ladhina tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim, wale ambao wamefishwa na malaika hali ya kuwa wamezidhulumu nafsi zao. Aya hii jumla, tukio kubwa la ujumla pamoja na hivyo vita jihadi, lakini ilikuwa ni lazima Waislamu wahame. Ilikuwa ni jambo la lazima wakati huo, jambo la hijra, kuhama. Kwa nini? Kwa sababu kutengeneza nguvu ya Waislamu, markaz kutengeneza.
Markazi ile.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba wote wahame. Sasa kuna wale ambao walishindwa kuhama kwa sababu walitezwa nguvu, lakini kuna wale ambao hawakuhama wao tu wameamua hivyo, ima walishawishiwa, mnakwenda kwa nini mhame, bakini hapa na kadha na kadha. Bahati mbaya watu hawa wakafikiwa na kifo. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema hawa wamezidhulumu nafsi zao, kwa sababu walikuwa na nafasi ya kuhama, lakini kwa sababu hawakuhama, licha ya kuwa walikuwa na uwezo au walishawishiwa kwamba kwa nini msilimu, hawa wamezidhulumu nafsi zao. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia kwamba fima kuntum, mlikuwa wapi?
Qalu fima kuntum, mlikuwa wapi? Na Allah anajua kwamba
Ilikuwa fima kuntum, mlikuwa katika hali gani?
na alikuwa uwezo mnao.
katika hali gani mlikuwa nayo, kilichowazuia.
Katika hali gani? Kitu gani kilichozuia? Qalu kuna mustad'afina fil ard
Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha.
alam takun ardullahi wasi'a. Naam. Kwa hivyo
Faulaika mawahum jahannam wasaat masira.
naam. Sasa kuna wale mustadhafina sasa waliozungumza.
Hao waliotezwa nguvu,
Illa almustadhafina min arrijali wan nisa.
mina rijali wan nisa, hawana nguvu. Kuna wanaume, kuna wanawake na watoto,
Katika ambao ni mustadhafina walwildani na watoto, la yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila.
wala yahtaduna sabila. Naam,
Bil amsi kanu mulukan fi manazilihim.
walyawma hum. Naam, maneno anayozungumza mazito Sheikh Ali.
Naam.
Bil amsi kanu mulukan fi manazilihim
Naam.
Mm.
wal yawma tahta thara abdanu au fi biladi al-kufri abdanu.
Mm.
Yani mambo yamebadilika, yani mmekuwa wanyonge, mustadhafina.
Ghafla.
Mm.
Lakini pia Allah amewachukulia dharura maadamu, lakini islah nia. Wale wanasema wamekuwa wanyonge, lakini uwezekano wa kuondoka ilikuwa wanao, lakini nia zao hazikuwa nzuri.
Wapya.
Si hao ambao waliambiwa fima kuntum.
Naam, naam, naam.
Mm. Mm. Mm.
Hawa nia zao hazikuwa nzuri.
Ndio tofauti yake yani.
Mm.
Wale kwa nini mustadhafina hawa wamesamehewa, au sivyo bwana?
Mm. Naam, la yastati'una
Sababu Allah sema faulaika asa Allahu an ya'fu anhum.
Naam.
asa Allahu an yanfa'u.
Wa kana Allahu afuwan ghafura.
Asa bimaana laalla, yani kwamba yani ni hakika asa kwamba atawasamehe.
Hakika.
Kwa sababu gani? Hawa huku wote ni mustadhafina, lakini mustadhafina wale ni wale ambao pamoja na udhaifu wao wanaweza kutoka, lakini hawakuwa na nia ya kutoka. Pengine la, wallahu aalam, yaweza kuwa pale walipo waishi vizuri, wasema kule tutakwenda anzaje maisha.
Na ndio maana asante Sheikh, kipengele hicho sasa.
Mm.
Yani nukta nimeipenda sana sababu Allah ameondosha hiyo hali aliposema waman yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muraghaman
Ni udhuru. Muraghama
Kathira
kathira wa saa.
wasa.
wasaa.
Naam.
Naona kasa.
Mm.
Kwa hiyo hata
Na huko sio hivyo, alam takun ardullahi wasia
wasia fatuhajiru fiha.
Wasa. Mm.
watuhajiru fiha.
Mm.
Mwenyezi Mungu katika masala ya kuhama ameahidi riziki maeneo kila unapoona hivi, sababu hofu kwenda kuanza maisha upya.
Mm.
Hata katika sura Ankabut ukianza walivyokuwa wameambiwa, utakuta maeneo mengi Allah akawaahidi riziki.
Mm.
Sio hivyo tu, mimi bitajruba nimeona hakuna kuhama kuliko kubaya.
Kweli.
Wewe siwaona umetoka Tanga uko Dar,
Kweli kweli.
Yani lazima kuna kitu hivyo, kila ulipohama kuna kitu umepata ziada.
Safir tajida iwadha ama tufariquhu.
Hata nyumba, naam, hata nyumba
Mm.
Kuhama pia
waambiwa hama bwana nyumba hii, au wahama, mtu achukia, kwa nini nimepazoea? Lakini huwezi kuhama pale bila kuwa kuna hikma ya Allah ya kuhama.
kweli.
Mashaallah.
Ndio yajid muraghaman, anakuta utanuzi wa majambo.
Kathiratin.
Mm. Na anatengeneza fikra mpya na akili mpya, yujaddid, na inawezekana ikawa
Sasa usiende mbali,
In
naam.
nyote ngoja
tagharraba hadha azza matlabuhu wa in tagharraba dhaka azza kadhahabi.
hukuwa kijijini, hukuwa kijijini waishi,
Kweli kwa kijijini tena porini
Mm.
ukaona wasoma na ukaona hapa huwa hakuna mchezo.
kabisa. Waona kama ndio umefika.
Lakini je, ulipokuja mjini?
Ulipokuja mjini pia mmeona pia hapa nitoshi hapa.
Kwanza umekuja mjini ukaona alhamdulillah, yani kwamba do, kumbe kule nimetoka nilikuwa nimebanwa,
Kweli. Kama vile umefika.
Mm.
nimejitanua, au sivyo?
Kweli.
Ukasoma halafu ukatoka ukenda nje, si umehama?
Mm.
Sana tu.
Umekwenda Sudani, umekwenda Saudia, umekwenda wapi?
Mm.
Sasa huwa mwanadamu muogope sana mtu alihamahama akaishi sehemu, mjue ana ilmu ya kutosha hata ya environment, mazingira.
Sio mchezo.
Mm.
Sio mchezo.
Sasa hapa pia kuna faida kwenye haya mambo ya vita na mambo ya kuhama.
Asante Sheikh, inshallah tuishie hapa leo kwenye kipindi chetu. Hizi aya bado zinatupeleka katika nidhamu ya jihadi na nidhamu ya kuweza kwa wale ambao wametoka, wale ambao hawajatoka, na biidhnillahi taala nafikiri katika tutakuja kuanzia masala ya nidhamu ya swala ya jihadi inshallah, au swala ya vita.
Hadi raha yani.
Oh. Mm.
Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati wa kipindi chetu, na biidhnillahi taala tukutane kwenye kipindi kama hichi muda kama huu biidhnillahi taala. Dumtum ala khairi wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي النيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.